Good morning, karibu AYO TV na millardayo.com. Leo ni Disemba 1, 2018. Tuna siku kama sio 31 basi ni siku 30 kuweza kumaliza mwaka 2018. Ni wakati wa kupiga hesabu ya yale ambayo ulikuwa umeyapanga kwa mwaka 2018, kama hata umeweza kuyafikia nusu yake. Kama bado basi una changamoto kubwa sana ya kuhakikisha kwamba unatimiza yale ambayo ulikuwa umeyapanga kwa mwaka 2018, lakini pia kuweka mipango mipya kwa mwaka 2019. Habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania leo itakuwa ni kutoka katika Mahakama Kuu ya Tanzania. Ni kesi ya mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe pamoja na mbunge Esther Matiko. Mimi ni Pasco Mwakioma, niko nao Vodacom. Vodacom, maisha ya sasa ni kituzo. Tuzo point inamaanisha nachomaanisha kwamba ukifanya miamala kupitia M-Pesa basi unapata tuzo, unatunzwa tuzo ambazo hizo unaweza kununulia kifurushi, lakini pia kuzibadilisha kuwa pesa. Nakumbuka jana nilichukua buku yangu katika tuzo pointi zangu nikaipeleka kwenye M-Pesa nikanunua kifurushi cha kupiga mitandao yote cha Vodacom. Na gazeti la Tanzania Daima katika ukurasa wa mbele linatuambia aliemtesa Lema amkomoa Mbowe na Matiko, warudi Segelea hatima yao mwakani. Lakini mbinu kukabili rushwa ya ngono UDSM hii hapa, habari zaidi katika ukurasa wa 5. Hatma ya Lipumba ni Januari. Lakini milioni 19 za mtokea puani mhasibu, na waziri Jafo ashtukia mchezo mchafu Mlele. Gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Katika ukurasa wa nyuma habari za michezo anasema usiyempenda karudi. Lakini mengine anasema Zaera akunwa na nyota wake licha ya ukata. Lakini kocha wa Simba kuimaliza Mbabane ugenini. Sarakasi ratiba mechi za usiku uwanja wa Taifa. Lakini mchungaji wa Ambaruti adai sasa kuja na staili ya Dudubaya. Ni gazeti la Tanzania Daima hilo kama ambavyo nalishuhudia kwa asubuhi ya leo katika ukurasa wake wa mbele, na katika ukurasa wa nyuma basi linaonekana hivi. Nikiliweka pembeni na shika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii linasema daa inatisha, ni kwa vitendo vya ukatili, mamia wabakwa walawitiwa, kamanda mambo sasa atoa kauli nzito. Lakini rufani ya kina Mbowe nayo yakatiwa rufani, vigogo watano ardhi out. Lakini Burundi yakwamisha mkutano wa wakuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, wanaswa na vipodozi pombe kutoka nje ya nchi, ni jeshi la polisi mkoani Mbeya huko. Mama lishe mbaroni kwa tuhuma za wizi wa kichanga. Katika upande wa habari za michezo gazeti la Nipashe lenyewe linatuambia Colby rasmi Simba, lakini kocha wa Yanga ajigamba kileleni, asema watapambana kuhakikisha hawatoki kwenye nafasi hiyo. Fabregas kumaliza mkataba Chelsea. Nipashe katika ukurasa wake wa mbele, na upande wa habari za michezo basi linaonekana hivi. Nikiliweka pembeni gazeti la Nipashe na gazeti la Mtanzania linasema rushwa ya ngono UDSM mkala moto. Dr. Shule sasa aelezwa kulifikisha suala hilo TAKUKURU. Mwadhiri Sauti naye ahojiwa, wanafunzi wafunguka. Lakini baba aua watoto wake watatu kwa sumu ya kuulia magugu. DPP akimbilia mahakama ya rufaa kuzuia dhamana ya Mbowe na Matiko. Lakini vigogo watano wizara ya ardhi wasimamishwa kazi. EWURA yatoboa siri watu wanavyoibiwa mafuta vituoni. Magufuli aanza ziara Arusha. Simba Sports Club ya jizatiti kuimaliza Mbabane. Lakini Lucas yapania kumuumbua kocha Arsenal. Serikali yapiga marufuku matamasha Leaders. Ni katika ukurasa wa mbele linaonekana hivi gazeti la Mtanzania. Katika ukurasa wa nyuma basi linaonekana hivi. Gazeti la Habari Leo lenyewe linatuambia Burundi yavunja kikao marais Jumuiya ya Afrika Mashariki. Muhimbili kuanza kupandikiza ini, lakini Tanzania yaridhia mapendekezo 131 ya UN. Wakati habari nyingine inasema mahakama kuu yasitisha kusikiliza rufaa ya Mbowe. Simba kutua Eswatini kibabe, lakini Zaela ailaumu bodi ya ligi. JKU mabingwa wapya ni Tiboli Muungano. Mwakyembe kufunga ligi ya walemavu. Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele linaonekana hivi, na katika ukurasa wa nyuma basi linaonekana namna hii hapa. Nikiwa pembeni gazeti la Habari Leo, nashika gazeti la Uhuru linasema kitimtimu chaanza msako walioficha mabilioni nje. Timu sasa kupekua hadi mafichoni Uswizi. Panama, waziri afunguka, TAKUKURU yaita wote wenye taarifa. Lakini polisi wawasha moto mpya kwa majambazi, baba aua wanawe watatu kwa sumu.
Chanzo Mbowe Matiko kurudi tena maabusu. Lakini waziri mkuu atangazia neema watumishi. Gazeti la Uhuru hilo. Upande wa habari za michezo linasema Real Madrid na Valencia saa 4:45 usiku, uwanja Santiago Bernabeu. Lakini Zahera sijaona wachezaji kama hawa. Bale ajitosa Juventus, lakini Samir Nasri kuhula. Mkutano Yanga wapigwa stop. Simba kukwea pipa kesho, mwa Ivory Coast aula Msimbazi. Hivi ndivyo inaonekana gazeti la Uhuru katika ukurasa wa mbele. Katika ukurasa wa nyuma basi inaonekana hivi. Gazeti la Mwananchi linatuambia mume mke kulipwa pension mpaka kifo iwapo mmoja atafariki dunia, aliyebaki kulipwa fedha za mwenzake. Mbowe Matiko kuendelea kusota maabusu da. DC aagiza vigogo 52 wa AMCOS wakamatwe. Upande wa habari za michezo unatuambia washambuliaji waitega Mtibwa Sugar kimataifa. Hivi ndivyo inaonekana gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa mbele, na katika ukurasa wa nyuma basi linaonekana hivi. Gazeti la Risasi, hivi ndivyo ukimwi unavyowamaliza mastaa. Katika ukurasa wa mbele kabisa ripoti mpya hiyo. Kama ambavyo tunaona kuna orodha ndefu imepangwa hapo. Zitto azuiwa kumsalimia Mbowe mahakamani. Hiyo ni gazeti la Risasi. Upande wa habari za michezo katika ukurasa wa nyuma linasema mke wa Azori afanyiwa kitu mbaya. Ukitaka kujua ni kitu gani basi ni gazeti la Risasi kama ambavyo unalishuhudia katika ukurasa wa mbele na ukurasa wa nyuma hivi. Gazeti la Mwanaspoti linasema rudini kumenoga, kifaa Yanga chatua Bongo, lakini Simba yatua Mbabane kimafia. Katika ukurasa wa nyuma linasema London Derby, Owen atabiri refa ashtukiwa. Ndivyo ambavyo nahitimisha kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma kwa siku ya leo.